Mambo vipi guys, I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na design lakini pia mimi ni mwanamitindo. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Natumaini kwamba wapendwa wangu ni wazima wa afya. Karibuni sana wamama, wadada, mabinti, karibuni sana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Leo kuna surprise kubwa sana wapendwa wangu, najua mlikuwa mnalilia sana kuweza kupata mishono ya kistara, mishono ya kiheshima, mishono ya kistaarabu. Na TZ Fashion wamesikia kilio chenu, lakini natamani leo, najua siku ya leo kiu yenu itakatika, maana siku ya leo tumekuja kivingine kabisa. Tumekuja kuwasha moto na mishono ya stara, mishono ya heshima. Kwa hiyo nawapenda sana vipenzi vyangu na pia napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka, mishono ya Kiafrika, aina zote za mishono unazozijua, basi TZ Fashion tupo hapa tunakuwekea. Unataka mishono ya Kituruki, unataka mishono ya Kihindi, mpendo wangu, mishono ya aina zote, sio ya Kiafrika tu, tunaweka aina zote za mishono, ili mradi tu mishono iwe mizuri na pia mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy katika mishono yetu, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujifunza kudesign mishono ya aina mbalimbali. Vile vile pia mpendo wangu, nahitaji comment nyingi sana katika video hii, nahitaji like. Mshono huu umeupenda, basi naombeni weka vikopakopa katika comment yako. Moja kwa moja najua kabisa mishono niliyoweka mmeifurahia. Kwa hiyo tuende tukaangalia mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, tukianzia na mshono wa stara mzuri, rangi zake kuna blue pamoja na carrot, imeweza kushamiri sana. Niliweka video watu wakasema oh, tunataka mitandio. Haya jamani, mishono ndio hiyo hapo na mitandio yake kwa juu. Na hiyo mitandio mpendo wangu ni mikubwa, sio mitandio ni midogo, mitandio ni mikubwa. Huo tayari nilishaweka katika video yangu iliyopita, lakini nimepokea comment watu wanataka mtandio, kwa hiyo nimeweka na mtandio huo hapo. Kwa hiyo mpendo wangu, video ambazo tunaziweka hapa, natumaini kwamba unajifunza. Unajifunza jinsi ya kustyling, jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo, lakini pia kuweza kujifunza namna tofauti tofauti za kupangilia nguo zako. Mwanamke anatakiwa kujua kupangilia rangi zake za mwili na pia kuweza kupangilia rangi zake za nguo. Jumatatu najua kabisa Jumatatu ikifika navaa nguo gani, Jumapili navaa nguo gani. Nimetoka dinner, nimetoka lunch time, nimetoka na marafiki zangu, nimeenda katika events mbalimbali, basi moja kwa moja najua kabisa huwa natakiwa kuvaa nguo za rangi gani. Kwa hiyo mpendo wangu, TZ Fashion tunafundisha, tunaelekeza, unaweza uka-comment, lakini pia unaweza ukatoa ushauri wako hapo chini, maoni tunapokea. Andika chochote ambacho unajisikia kukiandika, andika katika komenti yetu, basi sisi moja kwa moja tutaichukua hiyo kwa kama fursa na kuweza kufanya vile ambavyo nyie mnataka. Maana nyie bila sisi TZ Fashion haiwezi kusimama kokote. Aina hiyo ya mshono upo hivyo, lakini kwa nyuma unakuwa uko wazi, mgongo wake uko wazi, lakini inakuwa imemwaga. Kwa hiyo wale ambao hawapendi kuvaa nguo za migongo wazi, unaweza ukavalia na bodysuit na ukawa umependeza sana katika muonekano huu wa hilo vazi. Haya, twende katika hilo vazi. Hilo vazi si umeona hapo mtu amevaa akiwa beach, eh? Sawa. Vazi hilo linavaliwa pia katika beach, ni white color. Na pia nataka kuzungumza na nyinyi kitu kimoja wapendwa wangu. Najua white color ukivaa wakati wa beach unakuwa unapendeza sana. Yaani kama unaenda beach, picnic ya beach, unaenda picnic, pendelea sana kuvaa white color. Iwe pants, iwe trouser, iwe gauni, iwe short dress, pendelea sana kuvaa white color. Ukivaa na kofia yako unakuwa unapendeza sana na unakuwa very smart kuliko kusema kwamba unavaa nguo za rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unaenda beach, pendelea sana kuvaa nguo za color nyeupe, lakini color zake ziwe one color kweli.
Usio unavaa one color ina maandishi, one color inachanganyikana na rangi nyingine, unakuwa haupendezi. Ukivaa tu one color unakuwa unapendeza sana na muonekano wako unakuwa nadhifu sana. Haya mpendwa wangu, hayo ni mavazi ya mtoko. Mtoko maybe let's say unaenda tu sehemu za kawaida sana za kutalii, unaweza ukavaa muonekano huo wa nguo na ukawa nadhifu na ukawa unapendeza sana katika muonekano wako wa mavazi. Haya, twende katika flowers. Jamani, hawa ni maflowers, unaona hata mwenyewe alivyoweza kupendeza eh? Nguo zao zimeweza kuwapendeza sana, outfit nzuri sana na imeweza kudamshi sana katika muonekano huo. Haya, kuna hiyo dress hapo ameweka background. Nilishazungumza kuhusiana na background za unavyokuwa unavaa na background yako inakuwaje. Kwa hiyo katika muonekano huu hapo ambao tumeuona, background ya white, lakini nguo ni ya brown. Ameweza kuvutia sana. Nguo za stara zinazidi kumwagika kama hivyo tunavyoona hapo. Hizo zote ni nguo za stara zinazidi kuachiwa, yani nguo za stara zinazidi kufumuka. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiache kufuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono ina trend tunakuwekea hapa. Kwa hiyo usiache kufuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe, lakini pia tunakuruhusu ucomment, ulike kwa video zetu nzuri ambazo tunaziweka hapa. Ukilike, ucomment, moja kwa moja tunajua kabisa video ambazo tumeziweka mmezifurahia. Unataka mishono aina gani? Andika hapo chini, sisi tutafanyia kazi na tutawaleteeni mishono unataka. Vitenge, vitambaa. Nashukuru sana nilipata comment ya vitenge na pamoja na magauni ya stara ya vitambaa. Kwa hiyo ninatumaini kwamba tayari tumeshamalizana. Kwa wale ambao wametaka vitenge, kwa wale ambao wametaka magauni ya stara, nimeweka video karibuni, nimeweka video za kuelimisha hapo namna gani ya kuweza kustyling mwili wako, kustyling mitoko yako kama hivyo mpendwa wetu, umeona? Kwa hiyo pia naruhusu comment nyingine kwa chochote, maoni, ushauri, unaweza kuandika. Unataka short dress andika, unataka long dress andika, andika aina yoyote ya mishono. Tutakachokifanya ni kunyie kuwaleteni tu mishono mizuri na iliyo bora. Mimi sina la ziada mpendwa wangu, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport. Endeleeni kunisupport, jahazi ni la kwetu wote, tunatakiwa tuende pamoja. Yaani tuende pamoja. Atakayekataa tunamvuta na fimbo na marungu, tunamvuta tunaenda. Tunachokitaka ni kuweza kujua design mbalimbali za mishono ya kisasa. Kwa hiyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Nawapenda sana, asanteni kwa support yenu. Nawapenda sana, tukutane next video. Bye bye.